Inayochunguza majaji na mahakimu hii leo basi imewasimamisha kazi mahakimu watatu. Mahakimu hao ni Wilkinson Nyaga Njagi, Walter Ndolo Nyarima na Margaret Gitonga Rintari ambao walipatikana kuwa hawafai kuhudumu idara hiyo. Jumla ya mahakimu 39 kufikia sasa wamepigwa msasa na bodi hiyo ambayo ilikuwa ikichunguza utendakazi wa majaji na mahakimu katika idara ya mahakama humu nchini. Miongoni mwa idadi hiyo, mahakimu 28 walitangazwa ama walitangaziwa hatima yao hii leo, ambapo 25 walikubaliwa kuendelea na shughuli zao katika idara ya mahakama. Kwenye idara hiyo ya mahakimu 25 wengine wamependekezwa kupandishwa vyeo na sasa watahudumu nafasi ya majaji.
The evidence established two serious failures on his part. Firstly, the magistrate's attitude towards his sentencing error, which we found unacceptable. He had learned about his error shortly after he had delivered his judgment, but had not taken any steps to rectify the mistake. Nor had he taken any corrective action after he had learned that the wrongful sentence had not been rectified on appeal. The board finds the conduct of the judge in the handling of this matter totally unprofessional, unbecoming, and falling far below par. The image of the judiciary has been tainted by such conduct. The board finds his conduct inexcusable and unanimously determines that he is not suitable to serve as a judicial officer.